Watu wako mbali na Uislamu. Tizameni harusi za Waislamu, ndio harusi zilizofundishwa katika Uislamu. Harusi zimejawa na milali na mila mbalimbali. Harusi zina vigoma, harusi zina kadha, zina matarumbeta, harusi zina baikoko, harusi zina marusha roho na miziki. Yametoka wapi? Tumeletewa mambo sio Uislamu na tukaona ndio Uislamu, na anayekataza anaonekana gharibu. Ajitiatia hawa na videvu vyao na nini wamesoma, yani aonekana yule anaoeleza kwamba ndoa iko hivi ya kisheria. Katika ndoa ya Uislamu kuna mahari, hakuna mkaja, kilemba wala maziwa ya mama, hakuna. Atakayesema hivi aweza akashangaliwa, hatuletea yapi naye ni nani huyu? Watu wana mambo yao. Hey, bakia na mambo yako na sisi tuna dini. Hey, bakia na yako, sisi tuna dini. Sasa yako lakini usiletee kwenye dini. Yako waweza fanya kwenye nyumba yako, kabomoa kati ya dirisha. Kabomoa nyumba yako. Kapaki rangi nyumba yako, kavunja ukuta wa nyumba yako. Lakini dini tutakwambia. Kwenye dini tuna mahari, hatuna mkaja na kilemba. Hatuna mila kwamba ulimuona wapi hela. Nani aliyokuambia hela? Mwisho mtu endaoa mlolongo wa vitu, wakati Allah ametaja mahari, wa atu nisaa sadaqatihinna nihla, wapeni wanawake tu sadaka zao. Ile ni sadaka, imeitwa sadaka, apewa tu mwanamke sadaka. Sio wazazi, nyinyi wazazi hamna haki ya kuchukua chochote kwa mtu aliokuja kuleta posa. Mbona hamtaki huu Uislamu ataka yenu? Bada alislamu ghariban wa sayaudu ghariba fatuba lilghuraba. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliozesha watoto wake. Ndoa ziko wazi za Uislamu. Jambo la ndoa ni jambo rahisi. Leo mujitamaa ndoa zimekuwa ngumu. Zinaa imekuwa ni kawaida. Zinaa ni kawaida, lakini mtu akioa ndio kama yule bwana aoa. Lakini siku zote azini. Watu hawasemi. Ilitakiwa mtu akizini ndio iwe ajibu. Kijana wa Kiislamu afanya ufisadi, afanya uchafu. Lakini leo ndoa ndio imekuwa kama vile kitu, yani kuna ghurba katika kuoa. Lakini zinaa laini rahisi tu. Na mzee hana wasiwasi, mtoto wake saizi hayuko nyumbani, hana wasiwasi, ana rahisi tu. Bada alislamu ghariban wa sayaudu ghariba fatuba lilghuraba.